Katika maisha yetu ya kila siku, hakuna mtu ambaye hapendi kusaidiwa. Na pengine labda kuna kipindi ambacho ulikuwa unahitaji msaada kutoka kwa mtu fulani, na kufanya hivyo ulijisikia vibaya sana, pengine ukamchukia. Habari za wakati huu mwana Success Path Network, Each One Teach One. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalam na mbobezi wa masuala mazima ya kisaikolojia, yani afya yako ya akili. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu kanuni tano za kusaidiwa. Sasa kuna kanuni tano za kusaidiwa ambapo pengine nataka tuanze na moja. Kanuni ya kwanza inasema kwamba mtu hawezi kukusaidia kama endapo hakufahamu vizuri. Sasa watu wamekuwa na ile tabia ya kutaka kusaidiwa na mtu ambaye hawafahamiani naye vizuri. Yaani umekutana na mimi mara ya kwanza leo, kesho unaniomba hela. Jamani, hii inaingia akilini kweli? Sawa, tumekutana leo, inaweza ikatokea pengine tumekutana katika eneo ambalo pengine ni eneo rafiki ambalo binafsi halinipi mashaka mashaka, lakini hautakiwi kuwa na haraka kiasi hicho cha kumuomba mtu hela ghafla tu. Watu hawawezi kukusaidia kama endapo haufahamiani nao vizuri. Kwa mfano, wewe huwezi ukawa unataka mkopo, umekutana na mimi baada ya wiki moja, afu unaenda kuomba mkopo wa milioni 2, mimi nikudhamini. Yaani hauwezi kuingia akilini, sikufahamu, sijui uwajibikaji wako, yaani sijui wewe ni mtu wa aina gani. Alafu niende pale nikamwage wino kwa ajili yako wewe, kweli? Ni ngumu sana, lazima niwe nakufahamu, lazima niwe najua huyu mtu ni mwajibikaji, huyu mtu ni mchapakazi, ndio nitasaini pale. Lakini kama nitakuwa sijitoshelezi au sina taarifa zako za kutosha, ni ngumu sana. Lazima niwe nakufahamu. Basi angalau niwe nimekusikia taarifa zako kwamba huyu mtu bwana ni mtu ambaye ni mtu mwaminifu. Haya, hata hivyo sijasikia, ni ngumu sana. Yaani siwezi kufanya kitu kama hicho hata mimi mwenyewe person. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu kuweza kusaidia kama endapo hakufahamu vizuri. Lazima mtu aweze kukufahamu vizuri. Kanuni ya pili, mtu hawezi kusaidia pengine labda kwa lazima. Kusaidiwa na mtu ni mapenzi yake yeye mwenyewe na sio amri kwamba lazima wewe umsaidie fulani. Hapana. Kwa ndio maana kuna watu wengine huwa wanachukulia hii hali personal sana kwamba da, hajanisaidia huyu kweli. Yaani wewe ngoja tu na mimi nitamkomesha. Nikishafanikiwa mambo yangu lazima na mimi nifanye yani nirudishe kisasi. Sasa ni mapenzi ya mtu kusaidia. Yaani kama hajakusaidia unapaswa ushukuru pia. Watu wanakosea sana. Wasiposaidiwa huwa wanalalamika kweli kweli. Shukuru pia haujasaidiwa. Maanake pengine huo msaada ambao ungeupata kwa huyo mtu ambaye hajakusaidia ungeweza kukuathiri kwa namna fulani kwenye mambo yako kwa baadaye. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu hii kanuni ya pili, maanake ni muhimu sana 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 sana. Lakini pia kanuni ya tatu ni kwamba watu wanasaidia vipaumbele vyao. Wanawasaidia watu ambao wapo kwenye vipaumbele vyao. Priority list. Yaani unaweza ukawa ni mtu tu wa kawaida unaomba msaada kwa mtu mwingine akakunyima, lakini akaja mtu mwingine akapewa. Nadhani kuna watu wengine wanaanza kufikiria vitu vingine hapa. Namaanisha kwamba kama endapo una ukaribu na mtu, unaweza ukawa ni mtu ambaye unapata misaada haraka zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo watu wanaangalia vipaumbele kwamba uliwahi kumsaidia yeye kipindi ambacho alikuwa na uhitaji. Kwa hiyo anaona hana haja ya kunyima, anakusaidia kwa moyo mkunjufu kwa sababu tu uliwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukazingatia hili kwamba kama haupo kwenye kipaumbele cha mtu huyo, ni ngumu sana kuweza kusaidia. Atakuacha na wala pengine atakwambia sina, lakini anaweza akawa nayo. Ndivyo inavyokuwa, lazima uwe kwenye kipaumbele. Hata wewe pia katika kutoa misaada yako lazima uweze kuwa na vipaumbele vyako. Angalau watu watano au sita kwamba hawa ni watu wangu wa nguvu. Kwenye kanuni ya tano ya mwisho nitazungumzia jumuiya. Jambo la muhimu sana. Lakini pia kanuni ya nne inazungumzia namna ambavyo watu hawawezi kusaidia wewe pasipo kujisaidia mwenyewe. Tumeona pia katika biashara kuna watu ambao pengine wanaanzishaga biashara au wanahitaji msaada pengine wa ushauri. Sasa inakuwa ni ngumu sana kama endapo wewe haujajisaidia wewe mwenyewe. Sio kujisaidia huko ambako mnakukujua. Kujisaidia manake kujisogeza katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Alafu unataka msaada mtu mwingine akusaidie, ni ngumu sana. Lazima uwe umeonyesha jitihada kwamba umefanya hiki, umefanya kile, na mwisho wa siku ukakwama kwamba sasa hapa nahisi nahitaji mtu wa kuweza kunisaidia kiushauri, kifedha na kwa namna yoyote ile. Wewe hata mwanzo hujaanza, ndio kwanza una mawazo kichwani. Ni ngumu sana mtu kuweza kusaidia. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Lakini pia watu huwa ni wepesi sana kuwasaidia watu wengine kama endapo wapo katika jumuiya sahihi.
Najua kina mama ambao wana vikoba, wapo kwenye vikundi vya vikoba, huwa wanafurahia sana hii, kwa sababu wanapata nafasi ya kuweza kusaidiwa na watu kirahisi zaidi. Wanakopeshwa, wanaaminiwa. Yaani kama upo kwenye kikundi sahihi cha watu sahihi, ni rahisi sana kuweza kusaidiwa. Lakini kama uko wewe mwenyewe kama wewe, ni ngumu sana kuweza kusaidiwa. Na ndio maana pia hata serikali yetu kwa namna fulani huwa inajaribu kuangalia vijana ambao wapo kwenye vikundi ili wasaidie kwa mikopo. Sasa wewe uko mwenyewe unafikiri nani atakusaidia? Ni ngumu sana. Hakuna yoyote atakayekusaidia kama endapo hautokuwa katika jumuiya sahihi. Kuna bwana mmoja anaitwa Jiang Jiang, yeye ni Mchina ambaye aliandaa mkakati wa kukataliwa mara 100, wanasema 100 days rejection therapy. Aliandaa mkakati huo kwa ajili ya kuweza kupata mrejesho wa kihisia vile atakavyohisi baada ya watu kumkataa. Kwa hata wewe pia unaweza kuandaa mkakati huo kwamba hebu ngoja nijiandae kukataliwa mara 100 au mara 50, angalau mara 10 tu. Nenda kila sehemu ambako unahisi hujawahi kwenda, wakukatae. Kaombe msaada, ukataliwe mara kwanza, kaombe sijui nini, kataliwa tena, kataliwa tena. Katika kukataliwa kule kule kuna mtu mmoja atasema mimi nitakusaidia. Sasa watu wengi wana ile kasumba ya kukata tamaa kwamba da, mimi siwezi tena, nimeshajaribu sana, nimemuomba, nimemwambia nisaidie. Na kuna mwingine unakuta mpaka analia, si unisaidie tu, naomba nisaidie. Na acha, acha, acha uchoyo, Mungu ape. Mungu anapenda pia watu ambao wanawajibika. Kwa hiyo ili mtu akusaidie lazima uweze kuwa na mambo hayo, kwamba lazima kwanza umejisaidia, lakini pia lazima uwe kwenye jumuiya, lakini pia lazima uwe umeazimia, lakini pia lazima uwe unajua kwamba kuna wakati hata yule ambaye unamdhani anacho anaweza asiwe nacho. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu kanuni hizi ili zikuongoze vizuri katika maisha yako. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram Kalungu underscore psychomotive, Facebook Kalungu underscore psychomotive, Twitter Kalungu underscore psychomotive, lakini pia Instagram na mitandao yangu mingine yote ya kijamii kwa jina la Kalungu underscore psychomotive. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube Kalungu Psychomotive. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji biashara zao, tuna website yetu maridhawa kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Voiceovers, swahilivoiceovers.com. Kwa hiyo nenda Google, click www.swahilivoiceovers.com uweze kupata kule offers mbalimbali kwa ajili ya kutangaza matangazo yako, kutengenezewa pengine sauti. Unajua sasa hivi bwana, biashara imehama katika namna nyingine kabisa. We are in digital world. Kwa hiyo lazima uweze kujizatiti kuweza kuwafikia watu wengi kwa mara moja. Asante, nikutakie wakati mwema.